Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Agosti 16 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema ishara ya jicho kucheza na imani zake potofu, lakini shughuli pevu kwa wanaosaka urais kwa wajumbe. Shughuli pevu kwa wanaosaka urais kwa wajumbe. Hiyo ni habari inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni mapya ya wagombea udiwani aliyepotea. Mapya ya mgombea udiwani aliyepotea atimiza siku 10 tangu alipotoweka. CCM Mara yaomba mwongozo heka heka, kampeni zikibisha hodi. Familia bado yalia na jeshi la polisi lenyewe la chunguza. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi linasema mapya ya mgombea udiwani aliyepotea. Lakini watatu wafunga pazia uchukuaji wa fomu za urais Ineki. Watatu wafunga pazia uchukuaji fomu za urais Ineki, na matumaini yapungua waliokwama mgodini. Matumaini yapungua waliokwama mgodini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Gazeti sasa gazeti lako la Nipashe Mwanga Jamii asubuhi ya leo lenye linaandika wachimbaji 20 bado ardhini, mwili mmoja wafukuliwa mgodini, lakini 11 wameenguliwa, 13 wapenya wanaosaka ubunge Kongwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini habari kubwa ni funga dimba fomu za urais. Hiyo ni gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema funga dimba fomu za urais. Wagombea wa vyama vya UDP, NCCR, Mageuzi, ACT Wazalendo wachukua wakimwaga sera. Mpina asaka wadhamini huku akipigwa akikiuka kanuni za chama. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini fahamu hatari iliyopo kwa wanaotumia insulini pombe. Fahamu hatari iliyopo kwa wanaotumia insulini na pombe. Wanasayansi waeleza umuhimu wa baba kukabili udumavu wa mtoto. Wanasayansi waeleza umuhimu wa baba kukabili udumavu wa mtoto. Utafiti waonesha kaya zisizoongozwa na wanaume kuwa na lishe bora. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako gazeti la Mwanahabari inaandika elimu ya nishati safi ya kupikia yawafikia wanawake Mbeya. Elimu ya nishati safi ya kupikia yawafikia wanawake Mbeya ni kupitia kongamano la wanawake na fursa za kiuchumi. Lakini wizara ya nishati yasisitiza matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kulinda afya na mazingira. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini bado kiongozi wa ACT Wazalendo apinga uteuzi wa Mpina kwa kukiuka kanuni. Lakini serikali yakabidhi ndege nyuki mpya 17 kukabili wanyamapori wakali. Serikali yakabidhi ndege nyuki mpya 17 kukabili wanyamapori. Lakini bado kuna habari inayosema waliojiunganishia umeme Temeke wadakwa na TANESCO. Waliojiunganishia umeme Temeke wadakwa na TANESCO. Na Dr. Jafo wafanyabiashara Kariakoo kuweni mabalozi wa amani. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Huku gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo inaandika kiongozi ACT Wazalendo apinga uteuzi wa Mpina kwa kukiuka kanuni za chama. Lakini serikali yakabidhi ndege nyuki mpya 17 kukabili wanyamapori wakali. Na makada 13 wanyukana kumrithi Ndugai. Makada 13 wanyukana kumrithi Ndugai. Ni katika jimbo la Kongwa. Kampeni za shika kasi kila kona, kura za maoni kufanyika leo. Lakini wapo waliogombea na Ndugai wawili warudi kujipima ubavu mbele ya wajumbe. Lakini Engineer Hersi kigogo wa zamani wa CWT kama mlivyosikia. Engineer Hersi kigogo wa zamani wa CWT kama mlivyosikia. Lakini elimu ya nishati safi ya wafikia wanawake Mbeya, na Tanzania yapongezwa juhudi za kutafuta amani SADC. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo. Huku gazeti lako la Uhuru asubuhi ya leo inaandika Dedi ataja mafanikio makubwa wakati mkakati wa REA nishati safi. Dedi ataja mafanikio makubwa mkakati wa REA nishati safi. Lakini kishindo cha mafanikio JKCI. Kishindo cha mafanikio JKCI. Na wagombea vyama 18 wachukua fomu INEC. Wagombea wa vyama 18 wachukua fomu INEC. Lakini tukiachana gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa mbili, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi linaandika msikubali kutumiwa vibaya. Huyu ni Hemedi asema msikubali kutumiwa vibaya. Lakini radi ya ua watu 60 India. Hii ni habari kubwa kabisa kimataifa, inasema radi ya ua watu 60 India. Lakini Dr. Mwinyi madrasa nyenzo ya kujenga amani. Huyo ni Dr. Mwinyi asema madrasa ni nyenzo ya kujenga taifa lenye maadili. Lakini serikali yaanzisha vituo vipya vya daladala. Serikali yaanzisha vituo vipya vya daladala, huku tutangaze sera ya vyama si kueneza chuki kwa wananchi. Huyo ni Dr. Mwinyi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini habari kubwa kabisa ni radi ya ua watu 60 India. Gazeti lako la Habari Leo lenye ukurasa wa mbele linaandika wapenya 13 wapenya mchuano kumrithi Job Ndugai. 13 wapenya kumrithi Job Ndugai. Lakini mfuko wa self kukopesha faika 200,000 bilioni 300. Lakini habari kubwa ni Rais Samia aboresha upatikanaji wa dawa. Rais Samia aboresha upatikanaji wa dawa. MCD yavunja rekodi mapato ya paa ununuaji dawa wafikia 98%. Lakini Msigwa asema ujenzi wa maghala 8 ya kuhifadhia dawa wanukia. Lakini vyama 18 vyenye usajili wa kudumu vyataka uraisi. Lakini mapato ya Kariakoo yafikia bilioni 700 kwa mwaka. Mapato ya Kariakoo yafikia bilioni 700 kwa mwaka. Lakini UTI yatumiwa vibaya kujipatia mapato. Wataalamu waonya vipimo tiba zisizo sahihi. Wataalamu waonya vipimo na tiba zisizo sahihi. Yunasema wa UTI yatumiwa vibaya kujipatia mapato. Wataalamu waonya vipimo na tiba zisizo sahihi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Huku gazeti lako la Nuru linaandika vifo raia wa Gaza vimeratibiwa. Vifo raia wa Gaza vimeratibiwa. Lakini tahadhari kwa wagombea Oktoba 2025, watakiwa kuzingatia sheria na kanuni za uchaguzi. Hilo ni gazeti lako la Nuru ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Tumaini Letu linaandika sala ya kuiombea Tanzania haki na amani, WAWATA waiamsha Dar es Salaam. Lakini gazeti lako la Mwanahalisi gazeti linaandika mawaziri 8 roho mkononi. Gazeti la Mwanahalisi linaandika mawaziri 8 roho mkononi, walalamikiwa kutoa rushwa kulambisha asali wajumbe, kamati kuu kuamua hatima yao. Hilo ni gazeti lako la Mwanahalisi ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako Raia Mwema linaandika kwenye ukurasa wa mbele TAKUKURU ya kunjua kucha. TAKUKURU ya kunjua kucha wagombea urais tambo kibao. Lakini penalti ya mwisho mgombea atakayebutua imekula kwake. Vigogo wasubiri muujiza kamati kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mwema ukurasa wa mbele. Lakini watoto marufuku michezo ya kubahatisha. Bodaboda bajaji jino kwa nje. Bodaboda na bajaji jino nje. Hilo ni gazeti lako Raia Mwema ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Jamhuri inaandika kumekucha, Watanzania 14 wajitokeza kuwania nafasi ya urais Oktoba 29. Dr. Samia awa wa kwanza kubisha hodi ofisi za INEC. Lakini Kailima muda bado upo, wengine wakiongezeka utawapangia utaratibu, lakini haijakwisha mpaka iishe. Hilo ni gazeti lako la Jamhuri, bado inaendelea kuwepo sokoni. Kapate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Mwangaza linaandika kampeni CCM 2025 usipime, demokrasia ya uchaguzi Tanzania yapigwa mfano. Demokrasia ya uchaguzi Tanzania yapigiwa mfano. Lissu agonga mwamba tena. Hilo ni gazeti lako la Mwangaza kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaandika hatima ya vigogo CWT kujulikana Septemba 9. Mpina aomba wa Tanzania wamdhamini, aeleza mikakati yake atakaposhinda urais. Lakini Tanzania yapongezwa kupigania amani ya ukanda wa SADC. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuachana sasa na magazeti mbalimbali kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani, na gazeti lako tunaanza nalo ni gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga yaitungua Rayon Sport goli 3-1 nyumbani kwao. Lakini Simba yahamishia kambi Cairo kutoka jiji la Ismailia Misri. Simba yahamishia kambi Cairo Kutoka jiji la Ismailia, Misri. Lakini kimataifa, Man United kutenga pauni milioni 50 kumnunua Julmandi. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Huku gazeti lako la Wamachinga linaandika Azam yaridhia Ninju kucheza Yanga. Azam yaridhia Ninju kucheza Yanga. Lakini Yanga ya mdunda mtu kwao. Yanga ya mdunda mtu kwao yaichapa Rayon Sport goli 3-1 nchini Rwanda. Lakini Haruna Niyonzima asema Yanga hii weka mbali na watoto. Lakini mashabiki wakumbushwa kutokea kwa wingi michuano ya Chani. Hilo ni gazeti lako la Machinga kurasa za michezo. Huku Habari Leo linatuhabarisha Algeria ya nusa robo Guinea ya aga. Tunaanza na habari kutoka huko Chani inachezwa nchini Tanzania, inasema Algeria ya nusa robo Guinea ya aga. Lakini Karia kutetea kiti cha uchaguzi TFF leo akiwa ana mpinzani. Karia kutetea kiti cha uchaguzi TFF lakini akiwa ana mpinzani. Stars ya saka ufalme kundi B. Stars ya saka ufalme kundi B. Lakini tozo kwa wasanii za futwa rasmi. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa michezo. Na Taifa Tanzania inaandika Azam ya ridhia kiroho safi Ninju kucheza Yanga. Lakini kikosi cha Simba kimehamisha kambi. Kikosi cha Simba kimehamisha kambi. Yanga ya kanusha Engineer Hersi kuchukua fomu ya ubunge Kongwa. Lakini Jeremy Nchitabi aula tena kuwa rais wa wachezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Huku Joshua Mutale na Leonard Ateba kutemwa Simba. Joshua Mutale na Leonard Ateba kutemwa Simba. Lakini gazeti lako la Uhuru linaandika kundi la Taifa Stars dimbani kibabe leo. Kundi la Taifa Stars dimbani kibabe leo. Maombi uchaguzi TFF kupigwa stopu yatupiliwa mbali. Na EPL kivumbi leo. Hilo ni gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Huku gazeti la Zanzibar Leo linaandika Stars kuandika historia nyingine. Hii ni timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars kuandika historia timu nyingine, historia leo. Lakini wajumbe wachagua rais kamati tendaji ya TFF. Wajumbe kuchagua rais kamati tendaji ya TFF. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika mzigo mpya. Gazeti lako la Mwanaspoti linaandika mzigo mpya, lakini Stars muda ni ule ule. Stars inakipiga leo uwanjani na muda ni ule ule. Lakini kocha Yanga amtega Boyel. Kocha Yanga amtega Andy Boyel. Lakini Maema aiwahi Simba, bosi ampandia ndege Ateba anahesabu saa tu. Maema aiwahi Simba. Huyu ni hatari kutoka Kundu Msimbazi. Bosi ampandia ndege Ateba anahesabu saa tu. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.